Kwenye maisha yako lazima kuna siri usijue kwenye baadhi ya maneno, hususan maneno ya mapenzi, penzi au lava. Ni kweli umekuwa ukiyashikilia ukihisi ni kitu ambacho utadumu nacho milele, ni kitu ambacho kitakupa faraja ya maisha yako, kitaweza kubadilisha hatima ya maisha yako. Umeona mapenzi ni kama kitu ambacho kinaonyesha tabasamu na ambacho kitazidi kupa tabasamu, lakini ndani ya mapenzi au penzi lile lile kuna maneno ya siri yaliyojificha. Kwa mfano, andika neno lava. Lava, ukiandika lava ukatoa herufi L inaandika over. Ina maana kumbe ndani ya mapenzi kuna kipindi yale mapenzi yanafika mwisho. Kwa hiyo lazima yanapofika mwisho uwe tayari kunyosha mikono na kuachilia. Lakini ukichukulia neno penzi, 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 ukitoa neno p inabaki enzi. Yani enzi ina maana ni kitu ambacho unakienzi. Kitu ambacho unakienzi ni kitu ambacho kilishapita, yani kimebaki kama kumbukumbu na historia. Kwa maisha yako muda mwingine umekuwa ni mtu ambaye umefunikwa na baadhi ya maneno kwa kijumla, lakini kumbe hujui siri iliyoko kwenye kila aina ya neno. Ukifuatia hii lava, ni kweli ukishatoa ero inakuwa ni over, ina maana muda wote tu mapenzi kufika mwisho ni kitu cha kawaida. Lakini penzi ukitoa p ina maana ni enzi. Lakini enzi ni kitu ambacho ni cha kuenzi, ni cha zamani, cha enzi zile, ambacho ina maana kishaisha, kishapita muda wake, hakina nafasi tena, kimeshafika mwisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye inafikia hatua lazima ujue siri iliyopo kwa kila kitu, sio kushikilia mapenzi kwamba ndo kila kitu na kitu kitakachoishi milele kwenye maisha yako. Uwe tayari muda mwingine kuachilia inapobidi. Maisha yako lazima yakubali matokeo ili usizidi kuumizwa na historia. Naitwa Kocha Johaness John. See you on the next lesson.